Wewe, wewe.
Tutakamatana hapa.
Oh, wewe ni citizen.
I'm going to work.
Are you a citizen? Ama a policeman? Umetumwa? Umetumwa? Umetumwa na Ruto? Umetumwa na Ruto? What do you go?
I'm not going.
Stand there. Umetumwa na Ruto?
Na today's video nataka tunaongelea kwa the drama king msee. Wanasemaga kuna kuanga na madrama queen. Sasa leo tunaongelea drama king msee, cause mambo ya huyu mjamaa ni noma sana, ni noma. Mi hadi mwenyewe nimejaribu kujaribu kukaa chini kufikiria, kuangalia na shindwa, I'm getting confused. Tunaongelea nani? Tunaongelea jamaa moja hatari zaidi msee, alikuanga comedian msee, sasa hii siku hizi za drama king msee. Ni nani? Eric Omondi. Hakuna mtu mwingine mbali ni Eric Omondi msee.
Chule denje, chule denje, usijinyime, ati una save. Chunga unaweza fikisha mita udedi ndani ya kabula. Ah.
Eric Omondi kwa wase wanamjua ni msee alianza na Churchill msee. Wase wengi tulimjua na Churchill msee, pale ile kuperform, kuchekesha wasee pale hivyo kwa stage msee, tulimjua hapo na alikuwanga msee hatari kubwa sana msee.
Eric Omondi.
Na some past years, let me say years, juu sijui, siwezi sema months kwa sababu Churchill ilishanga some years ago, ikakuwa hapo hivyo kuna design, hakuna kupiga comedy msee, kuna juu ya corona I think.
On that day, Friday, the show iko Saturday, on that Friday, the then Minister of Health, Mutahi Kagwe, made one announcement I'll never forget. Fellow Kenyans, the first coronavirus has been in Kenya. So wameiona. That was so. That was not even the key. Ile ilifuata mashati, no public gathering, no nini, wearing of masks, da, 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 and you know what happened after that.
Msee, Churchill kupotea ilifanya wase wengi sana wapotee, ma comedians most kina the YY Butita nini na kina Eric Omondi na kina Trick msee, hapo ndio wase wengi sasa nyota ikaanza kuisha na tukaanza kusahau wale ma comedians wa kitambo. Sasa tukaanza kujua hawa kukama wengine, lakini kulikuwanga na the back legends msee, kina Eric Omondi, the kina Butita msee.
Mi husema ukitaka kubatizwa, enda kanisa iko na pool. Hiyo ni pool ya kanisa. Hizi pool zingine mwizi aliswim jana, mademo Masaku aliswim jana, alafu unaenda kubatizwa, unatoka na dhambi mob kushinda zako.
Hawa same msee walikuwa wameshikilia game ya comedy mbaya msee, walikuwa wanawachekesha pale hivyo Churchill na tunawatambua msee, lakini wengi walizima kiinternet, lakini wengi wenye walikuwa na akili bado walijishikilia kiinternet design nyingine na ile ile, lakini si comedy cause most of them hawapigi comedy, lakini kuna wenye bado wanaendelea hiyo comedy msee. Lakini today's video nataka tunaongelea Eric Omondi msee. Eric Omondi ni msee alikuwanga comedian hatari mbaya sana back then, na akakujanga akapotea the way Churchill ili nini corona ikaingia katikati akapotea kiasi, na venye corona ilikuja kuja kuisha kutulia mambo nini, akarudi msee. Na venye alirudi, hakurudi kama comedian msee, alirudi kama msee wa kuchase clout. Eric Omondi anatambulika kwa kuchase clout msee. That guy is hatari msee, na ndo atambulike msee. Kwanza kuna nini aliendanga, ilikuwanga ni show fulani, ilikuwanga wameita the Sauti Sol msee, kina Sauti Sol nini walikuwanga na perform msee, na akaingilia hapo msee, na hapo sasa ndo alianza kuchase clout yake ya kwanza msee. Hiyo video ilikuwa inasema nini? Acha nikusetie uisikie.
Nyinyi kuwasaidia bwana.
Kila siku, kila siku kwa mablog ukiongea matako. Ongea sahi.
Wacha nikwambie matako ni nini? Matako ni wewe na kipara yako.
Ongea sahi.
Unajua kwa nini?
Because Eric, you're stupid.
Bro,
Who performs last doesn't matter. I've been paid my money.
it matters for the upcoming generation, bro.
I've been paid a lot of money to be here.
Bro, nisikie kitu.
Nishalipa pesa zangu mimi.
Bro, it matters,
Nishalipa pesa zangu. Ah, ngoja bwana. We ngoja bwana. Umepaka dye kwa kichwa ya nini bwana? Una hairline?
bro, it matters for the upcoming generation that we are respected, bro.
Eh. That what happens. What matters is that they get paid and they know their worth.
They won't be paid, bro, if you don't do it.
They are being paid.
You're stupid. They are being paid.
50K, bro. 50K. You know what's going on, bro?
I have akina Mviri, akina Benson. People are being paid. You're the one who is stupid.
You are, that is Son generation, bro.
You're an idiot. Listen, man.
Where's Gengetone, bro?
Go and fight for yourself because your career is
Where's Gengetone, bro?
Sasa hapo hivyo Eric Omondi msee alikuwa ameenda kupigania what? Cause alikuwa ameenda kupigania Gengetone ama alikuwa ameenda, ndio maana nakuambia Eric Omondi ni alirudi na akatambulika msee na kuchase clout, na watu wengi wakaanza kumchukia hapo msee.
Harmonize alikuwa amesema hata perform kama Eric Omondi ameingia hapo ndani.
Mbona?
Si walikuwa na ile beef yao, sijui alirusha Harmonize do wapi huko. Ama ukumbuki ile show?
So
Eh, sasa Harmonize akasema hata perform, na pia genuinely my team didn't want Eric Omondi on the ground because alikuwa amekam kuchase clout kwa event yetu.
last time.
Eric Omondi watu walianza kumchukia venye alirudi na hizi stories za kuchase clout nini nini, lakini aliamua sasa kujenga jina msee, akasema hamtamchukia kabisa, mimi ni Eric Omondi msee, na ukinichukia msee I gain nothing, lakini mkinipenda kuna kitu naweza toa kwa mfuko zenu msee yenye zinaweza saidia hadi watu wengine msee. Eric Omondi akaanza akakuja akaangalia sasa, akaachana na mambo ya kuchase clout, akaamua sasa saa hii I'm not chasing clout anymore, I'm focusing on trend. Akasemaje trend lazima ataipigana design nyingine yenye hadi itamletea kamachiwa kiasi msee. So akaanza na hii moja msee. Hii trend ilikuwanga ni ya finance bill I think, venye chakula ikapanda, I think ilikuwanga ni unga ndio ilikuwa imepanda msee. Akaenda akasanya wanaume msee wenye wamejaajaa msee, hadi at least ungebeba watu wenye hawana nyama msee ndio ionekane wako njaa. Akaenda akatafuta watu wameunga unga pale hivyo, akawaambia watoe shati na waende pale tao wafunge barabara msee. Kwa nini wanabishania wana nini finance bill, mambo ya unga unga nini? Na hapo hivyo ndo sasa Eric Omondi alianza sasa kupendwa na wasee, anaonekana huyu mjamaa kweli anapigania bado nini ya wanyonge, haki ya wanyonge. Hebu check hiyo video msee yenye Eric Omondi aliamua sasa kuanza kujenga msee jina na alikuja na strategy nyingine kali msee, cause design anajaribu kujenga akikama against the gava msee, cause kama ni gava ikiamua kuguza na guzanga watu wengi sana. Sasa Eric Omondi akikama against atashika watu wengi sana, na akaamua sasa kukam na hiyo design msee, ndio imjenge at least kiasi. Check hiyo video moja msee, hatari.
Hatuna nguvu, hatujakula, tumefungiwa nyumba, watoto hawajasoma, lakini tufunga barabara, polisi ananiongelesha. Wetangula akuje. Wetangula akuje. Hapana, tufungie barabara, tukifunga ndio unaniongelesha kuona. Na mimi niko na heshima. Mimi niko na heshima. Amu sasa mnaniongelesha, lakini gari zikipita mnatuangalia na hii jua. Tusifungue barabara. Wasee msitoke kwa barabara. Msitoke kwa barabara. Tunataka Weta. Tunataka Weta. Tunataka Weta. Ita Wetangula. Hapana, ita Wetangula. Akuje aniingize ndani, wenzangu waende.
Yaani vitu zenye anafikirianga that guy msee, hadi mi ushindwa. That guy, hey, is a genius msee. Akiamua mtampenda lazima mtampenda msee, na akiamua mumchukie lazima mtamchukia msee.